Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika chaneli yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Asante, karibu sana.
Tunawashukuru sana wote walioandaa wa Fair Trade Africa. Tunashukuru sana kwa sababu wametusaidia sana sisi kama vijana. Wameangalia ni fursa gani ambazo tumeziacha nyuma na tunaweza kuzitengeneza kwa kutumia nguvu zetu au kwa mikono yetu. Tunashukuru sana walimu walioendesha kipindi hiki. Mwalimu wetu tunamshukuru sana, amekiendesha vizuri. Ni mwalimu anayefundisha kwa vitendo na anaeleweka kwa haraka na lugha anayotumia ni nyepesi, kila mtu ameielewa. Tunamshukuru sana. Tunawashukuru wote tuliosimama nao katika kuendesha mafunzo yetu haya. Ni mafunzo mazuri na tunaamini kuwa tumejengwa kwa kwanza, tumejengwa kiakili. Kila mmoja aliyewezeshwa kufika katika semina hii, kila tumepata kitu ambacho tutaenda kukifanyia kazi, na tunaahidi kuwa wawezeshaji wetu wa Fair Trade Africa, sisi tutaweza kufanya kazi kama tulivyopata semina hii. Ni mafunzo mazuri yametujenga, na tunawaomba muendelee hata sehemu mbalimbali ili tuweze kujenga, ili hii Fair Trade Africa iweze kuwajenga vijana, lakini pia hata wale ambao wanaelekea uzee waweze kuwa chachu ya kuweza kuwashawishi vijana kufanya katika semina hii. Ni malengo mazuri na tunaamini kuwa yatatuibua. Asante sana mwalimu wetu na wawezeshaji. Asante sana Fair Trade Africa, muendelee na moyo huo, tunashukuru sana.
Kuwashukuru wawezeshaji wote mliofika hapa kwa ajili ya kutuelimisha, na pia nawashukuru wanaushirika wote waliohudhuria semina hii. Tunashukuru sana na Fair Trade kwa sababu haiangalii upande mmoja. Imetusaidia mambo mengi katika ushirika wetu, kuendeleza mambo ya elimu na afya yetu, lakini bado inazidi kutuelimisha hata jinsi ya kujikinga na korona, magonjwa yanayoingia haya magonjwa nyemelezi. Tutaendelea kuzingatia na tutafanya kazi kulingana na mafunzo tuliyoyapata. Na sio korona tu, tumejifunza mambo mbalimbali kuhusu sabuni. Tutaenda kufanya hivyo jinsi tulivyojifunza, tutaenda kutengeneza hizo sabuni, na kama sisi akina mama ndio tunakaa na familia kubwa, kwa hiyo tutakuwa wepesi kufundisha hata watoto wetu tukiwa nyumbani, kwa sababu hii ni kujikwamua kiuchumi. Akina mama tunaweza, na tuliojifunza hapa tunaenda kuwafundisha wengine. Kwa kweli tunawashukuru sana Fair Trade, Mungu awabariki pamoja na mwalimu wetu. Asante.
Okay, natumai umeenjoy video yetu. Sasa unaweza kupata kitabu hiki kupitia simu yako ya mkononi na ukaweza kukisoma kupitia simu yako hiyo ya mkononi. Kitabu hiki kinapatikana kwa mfumo wa soft copy, na kitabu hiki tutakutumia moja kwa moja kupitia WhatsApp yako na utaweza kusoma kwenye simu yako. Kitabu hiki kimesheheni mafunzo mbalimbali. Kama unapenda mafunzo yetu au video zetu, basi ndani ya kitabu hiki utaweza kupata mafunzo mengi mengi na mazuri kwa vipimo sahihi, na utaweza kutoa bidhaa iliyo bora kabisa. Sasa wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba zinazoonekana kwenye picha hapo, na tutaweza kutumia kitabu hiki moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi.